Bwana, kitu kikubwa ambacho nimegundua ni kwamba watu wengi hawaelewi kuhusiana na air fryer. Sasa nikasema nahitaji kuonyesha ni jinsi gani ambavyo air fryer inafanya kazi, lakini kabla sijakwambia ni jinsi gani ambavyo inafanya kazi, lazima kwanza uelewe air fryer ni kitu gani. By the way, asante sana kwa Isdori Store kwa sababu wao ndo ambao wamenipatia hii air fryer ya Silvercrest ya lita 15 ambayo ukiangalia ni tofauti sana kulinganisha na air fryer zingine. Air fryer nyingi ambazo watu wamezoea ni zile ambazo zinakuwa na opening moja tu, kwamba ukivuta hiyo hiyo ndio sehemu yake ya kupikia. Lakini ukiangalia hii ya lita 15 kuna opening, kuna mlango wako unafungua ndani, unakuta kuna partition mule, kuna grills tofauti. Kuna moja ni kama sinia, alafu kuna nyingine ambayo ni kama nyavu, alafu kuna nyingine ni kama grill hivi. Na hiyo ni kwa ajili ya kupikia vitu kama mishkaki, samaki, nini, hata kuku kama unahitaji kwa ajili ya kama vile unaoka. Sasa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo air fryer inafanya kazi, lakini ufahamu pia air fryer ni kitu gani. Karibu sana, mimi naitwa Snash, huu ni ulimwengu wako wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Bwana, air fryer ni device kama vile microwave, lakini tofauti sasa. Microwave ni kwa ajili ya kupasha, lakini siku hizi zipo ambazo pia zinapika na unaweza ukapika ukaoka. Sasa air fryer pia inafanya kazi katika mfumo huo hapo. Uzuri wa air fryer bwana, inakupa nafasi ya kupika vitu vingi, kuku, pizza, unataka kupika mikate, unataka kupika samaki, unataka kuchoma mishkaki, inayo nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Sasa hii ambayo niko nayo kutoka Isdori Store, ambapo unaweza ukacheki by the way Isdori kupitia page yao ya Instagram, page ambayo unaiona hapo, zipo contact pia hizo hapo, unaweza ukacheki kwambia bana, mimi nahitaji air fryer. Wanazo nyingi sana hizi za Silvercrest. Hiyo ni ya lita 15. Na jinsi ambavyo inafanya kazi, kwanza ni simple sana. Ukifungua ndani ya box yako utakuta hiyo air fryer yenyewe, utakuta na hizo partition ambazo nimekuambia. Cha msingi ni unachukua kitu ambacho unahitaji kukipika. Kwa mfano mimi niliamua kusema leo nataka nipike sausage. Kwa hiyo nikachukua air fryer nikaplug katika umeme, nikachukua sausage zangu tatu. Na nimekwambia kuna hizo grill, kwa hiyo unachagua ipi ambayo unaweza ukapikia. Kama ni chips unaweka katika hiyo ya pili, au kama ni mishikaki unaweka katika ya juu kabisa ile grill. Na kwenye kuzipanga, ya kwanza sinia inafuatia chini kabisa, ile ambayo imekaa kama ina nyavunyavu kidogo inafuatia katikati, alafu ile grill inafuatia juu kabisa. Baada ya kuwasha juu kuna inatokea menu ambapo ni LCD display ambayo unaweza ukatouch. Unaweza ukaseti kwamba nahitaji kupika kitu fulani kwa centigrade ngapi ya joto, lakini pia nipike ndani ya muda gani. Hii hapa ni sausage, kwa hiyo haihitaji muda mwingi sana. Nikaseti pale centigrade ni 180, nikachagua dakika 8 tu, nikaweka dakika 8. Kwa hiyo ukiwa umeanza pale, ukiseti dakika automatic yenyewe itaanza, utaona itaanza kufanya kazi. Ndani pale katika sehemu ambayo umeweka hizo sausage kuna kioo ambacho kinaonyesha transparent, utaona inawaka rangi nyekundu ndani, ni I mean taa ya warm hapo, maana yake ni kwamba ndio inafanya kazi. Kwa hiyo itakaa, kuna hiyo taa, kuna time itazima, itawaka tena, itazima, itawaka tena. Zile dakika zikimalizika utaona itafanya beeping alarm. Kwa hiyo wewe simple unazima tu katika umeme, unafungua, unatoa sausage zako. Ila sasa usije ukashika kwa mkono. Ukinunua hii air fryer utakuta kuna kitu kimekaa kama kimkono ambacho ni kijiko chake kwa ajili ya kutolea hivyo vitu, kutolea vile vifaa vya kupikia. Kwa hiyo unaweza ukachukua kitu chochote kile ambacho umepikia. Kwa mfano hizi sausage nimeweka katika ile grill ya katikati ile. Kwa hiyo unaweka pale, una attach, unatoa ili usiweze kuungua kwa sababu moto wake ndani unakuwa ni moto mkali sana. Kwa hiyo unatoa tayari, simple sana. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa, na uzuri zaidi kuhusiana na air fryer unaweza ukapasha pia. Kwa mfano una chakula chako labda ni mboga au labda ni wali, unaweza ukasema unaweka katika ile grill ya chini ukaweka pale ukapasha. Kuna sehemu imeandikwa warm. Kwa hiyo warm inapasha kwa sekunde 60, dakika moja tu ili chakula tu kipate moto. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Hapo mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kama ni mtu ambaye ulikuwa ufahamu kuhusiana na air fryer, hapo mpaka hapo sasa utakuwa umeshapata jibu ambalo ulikuwa unalihitaji. Asante sana. Mimi naitwa Snash. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwetu. Asante sana kwa Isdori Store, contact hiyo hapo, page ya Instagram hiyo hapo. Unaweza ukacheki na mimi kupitia page yangu ya Instagram @snashtz. Usisahau TikTok nipo pia snashtz kama vile kwenye Instagram. Bye, till next time.